Tundu Lissu kaipasua Bongo Flava. Tundu Lissu kaipasua, kawapasua wasanii wa Bongo Flava. Listen. Right now siasa imeshika hatamu. Hivi ninavyozungumza ni kwamba Tundu Lissu ni kama ndo amekuwa Diamond Platnumz wa siasa right now. Mbowe amekuwa ndo kama Alikiba ama Harmonize wa siasa right now. Kwa nini? Ukienda kwenye platform ya YouTube ambapo tunafahamu kwamba Diamond ni msanii wa muda wote wa YouTube ambaye huwa anakimbiza YouTube vizuri, na wasanii wote tunafahamu, mashabiki wote mnafahamu, wadau wote wa muziki tunafahamu hilo. Lakini right now ukienda kama kwenye trending now kwenye upande wa YouTube, ukiikuta video ya muziki ya Bongo Flava iko namba 1, basi namba 2, namba 3 ni Tundu Lissu. Ukiikuta video ya muziki iko pale namba 4, basi namba 5, namba 6 ni Lissu. Ukiikuta namba 6 na namba 7 ni Bongo Flava ama ni video ya muziki, basi namba 8, namba 9 unamkuta Lissu, ama taarifa zinazo za chama za cha Chadema lakini zinazohusiana na Lissu. Kwa hiyo Lissu amekimbiza vizuri kinoma. Na hii ndio inatuambia kwamba kwa Tanzania trending matters, kwamba is not about content fulani tu, lakini pia kitu gani kina trend kwa wakati huo, kwa sababu hata online media zote zimegeukia kwenye upande wa siasa, ziko busy kuchukua content za siasa, ziko busy kuupload content za siasa, ziko busy kuzungumzia content za siasa kuliko muziki ama kuliko matukio mengine yoyote. So we can't deny right now Tundu Lissu unaweza kumuita Diamond Platnumz wa siasa, na Mbowe pia unaweza kumuita Harmonize ama kumuita Alikiba wa siasa, kama hivyo tu, kwa sababu hiyo ina prove kwamba yani mpaka tukafika sehemu mpaka labda pengine Chadema akamaliza uchaguzi, ndo probably sasa wasanii wata take over tena kwenye hicho kipengele cha trending now kwenye upande wa YouTube. Achana na mambo ya muziki, kwa sababu kuna vipengele ambavyo vinatenganisha muziki, games na film, lakini kuna general ambayo inaweka video zote kwa hapo, za muziki, za siasa hapo, za mambo ya kijamii hapo, mambo ya comedy hapo, kila kitu. Sasa hapo sasa Tundu Lissu anawakimbiza tu, anawakimbiza tu. Sasa kitu gani cha kujifunza hapa kwa wasanii? Wasanii ni lazima tujue kwamba tujue nyakati, alafu tujue pia kuset trend, trend ambayo ita pull out crowd ya watu, ika pull out audience kubwa kuja kuangalia muziki wako. We all know kwamba saizi kuna just as, like drama ambayo inaendelea Harmonize na Abby Chams, kama ni watu wako kwenye mahusiano na nini, lakini I'm telling you wana trend kwenye upande wa social media huko ma Instagram, lakini huku YouTube wanapigwa chini, nothing, nothing they get. Hapo ndo utaelewa kwamba ni kwa kiasi gani siasa imeshika hatamu na imekuwa na nguvu kwa kipindi hiki ambacho kuna uchaguzi kwenye upande wa chama cha Chadema, lakini vile vile kuna uchaguzi mambo ya CCM huko na vitu kama hivyo. So guys, kama wasanii I think lazima msanii ujiongeze, ujue unafanya nini, kitu gani ambacho kita pull out crowd, kita pull out audience waje kutazama kazi zako na uweze kushindana na hii trend ya mtu kama Tundu Lissu. Hiyo ni hatari. Yo, noma.